Anasema kwamba sasa, na watu wengine wanasema kwamba hivi vitu sasa huyu binti kama ndo anavyo, alafu anasema mimi kama hutanipa kitu fulani, hutanipa kitu fulani, naweka wazi hivi, huyu mtu atabaki mtumwa siku zote. Ndio maana msemaji mmoja katika washauri ambao ushauri huo ni mzuri, katika washauri, mshauri mmoja akasema kama pana ajenda hii ya kwamba palikuwa na vitu vimefanyika, huyu mtu anakutisha kwamba nitaweka wazi, mwambie tu aweke wazi. Mungu wewe mshuhudie analofanya ni baya? Hapana, sio baya, ni zuri. Alionyeshe sana, alionyeshe sana hilo zuri. Tunataka watu wanaofanya mengi hayo mazuri wawe wengi, waonekane sana kuliko wanaofanya uzinzi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuto kumlinda, nimecheka kina Christian nao wanasema kama na sisi tutawalinda watu wetu hata kama wamekosea. Naye Christian anasema tutawalinda watu wetu hata kama wamekosea. Watu wasiwaseme vibaya hata kama wamekosea. Akaja Upendo Nkone akasema hapana, tusiwazuie watu kusema, na palipo na kosa rekebisha tu, endelea mbele. Sema mimi nilisemwa, niliposemwa niliomba toba kwa Mungu. Baada ya kuomba toba kwa Mungu nilirudi kwa watu nikasema munisamee. Ukoona ya Upendo yalivyoisha kirahisi. Yaliisha kirahisi yakafa. Lakini wewe ambaye utakomaa, tutatetea watu wetu, tutatetea hata kama wamekosea, bado watu wasiwaseme vibaya. Wewe ndio umeyakuza, utayakuza. Utabaki unayakuza wakati wote. Biblia inasema waiachao sheria huwasifu waovu. Soma hilo pia ujue, waiachao sheria. Nimeona na kuhani Musa naye anajaribu, anapambana naye, anapambana naye, anapambana, anasema kwamba kwa kweli kanisa linapigwa, kanisa tulitetee kanisa. Huyu ndege wafananao huruka pamoja. Kwa hiyo nalo anasema tutetee mwili wa Kristo. Kwa nimeweka na Yohana pale pembeni. Kwa hiyo ndo ni mwili wa Kristo huu sasa. Ndo Kristo wa siku hizi. Huu ndo mwili wa Kristo wa siku hizi. Ndege wafananao huruka pamoja. Utaweza mtu anayetenda mabaya sio kumtetea, ni kumwambia tubu, ungama maovu yako, weka wazi, tubu. Unaweza kumtetea, jamani, hapana, tumwache, tumwache. Hao wanaomwambia makosa yake ndo anayemuokoa, ndo anayompenda kuliko wewe ambaye unamwambia endelea mbele tu. Mithali ngapi? 28 mstari wa 4.
Mithali sura ya 28 mstari wa 4 anasema, wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao waishikao hushindana nao.
Ndio. Bali waishikao sheria, waiachao sheria huwasifu waovu, lakini waishikao sheria hushindana na wanaowasifu waovu. 17 mstari wa 15. Mithali 17 mstari wa 15.
Mithali sura ya 17 na ule mstari wa 15 anasema, nini maana yake?
Ndio. 17:15.
Yeye asemaye kwamba asiye haki ana haki, naye asemaye kwamba mwenye haki hana haki.
Ndio.
Hao wote wawili ni chukizo kwa Bwana.
Akawa anasema kwamba sasa, na watu wengine wanasema kwamba hivi vitu sasa huyu binti kama ndo anavyo, alafu anasema mimi kama hutanipa kitu fulani, hutanipa kitu fulani, naweka wazi hivi, huyu mtu atabaki mtumwa siku zote. Ndio maana msemaji mmoja katika washauri ambao ushauri huo ni mzuri, katika washauri, mshauri mmoja akasema kama Pana ajenda hii ya kwamba palikuwa na vitu vimefanyika. Huyu mtu anakutisha kwamba nitaweka wazi. Mwambie tu aweke wazi. Uaibike mara moja, yaishe. Mwisho wa siku utakuja kujua huyu mtu wanaoshauri, wanaokuambia ubaya na suluhisho la ubaya ndio walio na upendo. Sababu nje na hivyo, moja ya vitu ambavyo yule mwelezaji akawa anasema kwamba amelazimika huyu binti kumnunulia gari huyu kwa sababu anamwambia usiponifanyia hiki naweka wazi. Kalazimika kumjengea nyumba ya thamani, anasema usipoweka wazi, usiponijengea naweka wazi. Kwa mwisho wa siku ni karibu anaweza akachukuliwa kila kitu, atakuwa mtumwa na mwisho atatoa mpaka uhai wake. Kwa hiyo mtu asemaye uovu anakusaidia. Yaani mtu anayesema uovu wako kwamba hili ni baya, hili ni baya. Lakini jambo la pili, kuweka wazi uovu ni ushujaa wa kuikomboa jamii yako. Ili uwanusuru, uonekane umeokoka. Silaha moja kubwa ni kuweka wazi uovu wako na madhara yake. Na yale ambayo, kwa mfano kama hapo unakuta kuna aibu sasa imetokea. Ulijiona mjanja pengine wakati unafanya, na sasa unaona kuna aibu hii. Weka wazi. Yani ndio maana nasemaga kutubu ni kwa mashujaa. Weka wazi, jamani, tulizani tumepata, tulizani ni ujanja. Kutokea hapa niko tayari kupoteza kila kitu. Mwana mpotevu alisema sina sifa ya kuwa mwana wako tena, lakini walau tu niokoe maisha yangu, nisile pamoja na nguruwe. Kwa hiyo kuna mara unahitaji tuonyeshe sina sifa hata za kuonyesha mimi ni mhubiri, sina sifa za kuonyesha hata mimi ni mtumishi wa Mungu, sina sifa za kuonyesha hata mimi ni mwimbaji, lakini walau tu nitoke kwenye kifungo hiki. Sijua. Sababu kwa sababu ya makosa yako na maovu yako utashindwa kuonyesha uchi wako. Sijui kama unaweza ukawa tayari uchi wako ukawa wazi kwa sababu ya haki, kwa sababu huku mbele unakokwenda wanaweza kukuvua nguo na kukutesa kwa sababu ya msimamo wako wa haki. Kwa hiyo kama midhambi hii, mwisho wa siku na mtu alitunza rekodi zozote mbaya, aiweka hadharani, kishaweka hadharani na wewe unasimama tu unaambia mimi hivi ndivyo nilivyokuwa, ndivyo nilivyokuwa nafanya, na madhara yake yaliyotokea ni aibu. Na tatizo ukilikabili ni rahisi kuisha, lakini tatizo ukilikimbia ni rahisi kubaki, linabaki hapo hapo likufuatilia wakati wote. Mungu wetu asifiwe.